Comments ambazo ulianza kuzipata kwa mara ya kwanza baada ya watu kuanza kusikiliza kazi yako afu akaona featuring P Mawenge zilikuwaje?
Comment kabisa zilikuwa nzuri, ukizingatia mimi hapa nyuma nafikiri sio mtu sana wa kuongea, lakini mi nilirudi shule ujue.
Sure. Ah, ndio maana ukakaa kimya hapa katikati.
Nikakaa kimya. Mi nilivyorudi shule nilikuwa ni katika kutengeneza mziki. Unajua mziki pia sio kwenda tu studio ukaimba, ujue zile keys zinaendaje, ujue ABC unazipelekaje. Ndio maana hata ukisikia hii nyimbo yeye, sikia na nyimbo zangu zote, utasikia kuna utofauti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nafanya kitu sasa nina elimu nacho, sio nafanya kitu nakifanya tu kama freestyle as from the street. Nilikuwa tu nafanya kitu as long as tu nifanye na nijifurahishe. So mimi comment zimekuwa nyingi sana na baadhi ya watu hawakuexpect kama naweza kufanya kile kitu. So mi niseme tu shukrani kwa wale ambao waliopokea na wale wanaendelea kupokea, na naamini kwenye support zao itakuwa ni visa mimi kufanya mambo makubwa.
Okay, sawa. Kama unavyoona soko la mziki limekuwa hot sana. Mapokezi ya mziki yamekuwa makubwa sana kama ngoma yako ya yeye. Lakini pia tukiangalia katika competition ya mziki imekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na zamani, kwa sababu tunaona mziki wetu wa Bongo Flava umesogea sana nowadays. Wewe umejipangaje kucompete na ili soko la mziki?
Soko la mziki limehama kwenye album. Wasanii wengi wanatoa album, unamsikia kila mtu yupo huku, yupo kule, anafanya hivi. Lakini kwangu mimi bado sijaelewa, simaanishi kwamba wanaofanya wanachokifanya wapo wrong au wapo right, lakini kila mtu anajitazama kwenye position. Kwa sababu nimeshazingatia album ikija ni nyimbo 17, 20, 21, 10, 7, 6, si ndio? Lakini mimi nishafanya experience ya wateja wetu wanaotaka mziki, unawapa nyimbo zaidi ya 10, wanapokea moja au mbili. Kwa hiyo zile nyingine zinakuwa zimeenda kwenye dustbin au inakuwa ni utumiaji wa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja.
Tia nguvu kubwa, mapokezi yake yanakuwa madogo sana.
Ndio. So sijaelewa wale wanaofanya wanajua wanachofaidika. Lakini kwangu mimi kutokana na backup ambayo nilokuwepo nayo nyuma, bado nina backup ya mtu kunisukuma nifanye ngoma moja na niende kuwa sambamba na watu wanaotoa ngoma 12, 13, kwa sababu tutajikuta ngoma yangu inapigwa moja na yeye aliyotoa 12 na yeye huenda yake moja ndio ikawa imepita. Kwa hiyo yeye atakuwa anatoa tu 17 za namba, alafu mimi nitakuwa natoa moja.
Single alafu the same itself.
So hiyo ni position yangu na sisemi kwamba wanakosea.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu sio wote ni wafanyabiashara na kila mtu anatazama upande wake bana. Biashara siwezi kuingiza biashara nyingi kwa sababu soko langu bado watu wanapokea ngoma moja. So nafikiri mtu asinipokei, asinielewi so.
Q, mimi nataka nirudi kwenye familia ya Wasafi. Nikirudi kwenye familia ya Wasafi, nataka nimzungumzie Harmonize, nataka tumzungumzie na Vanny Boy Rayvanny. Hawa watu wawili ambao wako kwenye competition kubwa sana. Nafikiri hizi moments ambazo wamepitia wewe unazifahamu. Wewe kama bro ambaye ulikuwa ndani ya familia, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na maisha yao ambayo wamepitia sasa hivi ya changamoto, bifu za wao kwa wao?
Mimi nafikiri HAWAKUFUNDISHWA HIVYO. Walifundishwa kupendana, wakafundishwa kuwa mfano, yani kuwa kioo ili watakaokuja pia wawe mfano wao. Lakini changamoto za kibinadamu huwa zinatokea, as you know, sio malaika sisi, tutapishana tu. Lakini mimi naweza kusema tu kama binadamu na wakae chini waelewane, kwa sababu maskini tunaishi tunaishi tunakufa.
Tunakufa, yes.
Alafu historia kwamba we umekufa, kizazi chako kinabaki, bana huyu baba alikuwa anampenda yule, huyu alikuwa anamchukia. Tutengeneze tena kile kioo tunakivunja.
Sawa.
Kwa hiyo tutengeneze picha ambayo kesho mmoja mwanao au familia yako iende kuomba chumvi sehemu nyingine ili tuweze kuitengeneza taifa, kwa sababu mziki sio uwanja wa fitna, vita.
Sehemu nyingine.
Mziki ni kupendana na tuweze kuiwakilisha na kuipeperusha Tanzania yetu.
Sawa, Q, wewe ungekuwa ni moja kati ya viongozi au ni maaskari ambao wanadili sana na masuala ya uhalifu, alafu umeona clip ya mtu kama Harmonize ameonekana ana bomba kabisa ya moto katika mkusanyiko wa watu wengi kama supermarket na nini, adhabu gani ungempa yule jamaa?
Yule jamaa nisingempa adhabu kwa sababu siwezi kumpa adhabu wakati mimi sikumpa access ya kuwa na bastola.
Yes.
Anaitakiwa kumpa adhabu ni alompa bastola. Lakini na pia sijaona alichokifanya kwamba ni kitu, kwa sababu unajua bastola ni kitu unaweka. Sasa t-shirt inaweza kupanda au ikashuka. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuvaa viatu vya mwenzangu, naamini havitanitosha. Ila Ni basi tu si tumeikaa kwenye upande wa kuhatarisha amani wakati ni usalama. Sidhani kwamba, siwezi kusema ile clip mi kwa mtazamo wangu nimeiona kama ipo simple tu, lakini kuna watu labda wameipokea tofauti, so siwezi kujaji kitu ambacho mimi nimekiona simple na kipo cha kawaida, kwa sababu ukizingatia mimi nimeishi South Africa, mimi sijaona tu bastola bro, mimi nimeona vitu vingi ambazo ni silaha na watu wakizitumia ni kirol nao. So labda ni kwa mtu mgeni ambaye aliona kitu kama bastola na vitu kama hizo ndo ikawa ni tatizo.
Bwana Majaliwa, unaonekana ni mtu wa falsafa sana sana, yani ukiongea huwa unajua unaongea kuhusiana na kesho, unaongea kuhusiana na kifo, unaongea kuhusiana na Mungu. Vipi hii idea, yani hii huku hii mentality umeitoa huku Tanzania au ulitoka nao kuanzia South Africa?
No, okay, nitazama mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nilizaliwa kwenye malezi ya Kiislamu ya madrasa
Tanzania hiyo.
ya Tanzania hii. Nilienda madrasa, nilisoma mi sana, nilisoma madrasa. Na ndio maana falsafa nyingi sana huwa nazitoa kwenye vitabu. Lakini huwa najitazamaga mimi wa leo, wa kesho, alafu na siku sitokuwepo, kwa sababu hata dasturi na katalogi ya kibinadamu kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Sasa nikibugi leo haimaanishi kwamba siwezi kubugi, sababu sio malaika, lakini nikimkosea mtu nimwombe msamaha kwa sababu sijui kesho yangu na atakayenisaidia simjui. Kwa hiyo nipo kwenye ile position ya ile himaya ya kuonyesha kwamba malezi nilolelewa hayakuwa ni malezi ya kunitoa nje ya mstari, yalikuwa ni ya kuniweka kwenye himaya ya kuweza kuheshimu na kurespect kile ambacho nitaona kwa binadamu, nitamkosea tuweze kuishi sawa sawa.
Sawa, Q Boy, kwa kumalizia, tuna wasanii wengi sana kwenye game ya Bongo Flava. Next collab tunafikiria kumweka nani kwenye kazi mpya?
Kama unavyojua mimi niliacha kufanya kolabo na baadhi ya wasanii, haikuwa kwa ubaya, kwa sababu ilikuwa ikifika wakati unahitaji sapoti kutoka kwa msanii, anakutengenezea mazingira magumu, kwa sababu utamwita location, atasema sina nguo za kuvaa. Utamwita aje kukuwekea verse, ndio hivyo utapambana umwekee mafuta. Ni kitu ambacho ni lazima uchukue majukumu yako. Lakini all in all ni kwamba kuna changamoto nyingi sana, msanii ananielewa nikizungumza hivi. Kuna changamoto nyingi sana ukifanya collab na msanii mwenzako, kama mpo kwenye same page, basi ujue ni pasua kichwa kiasi ya kwamba inaweza kuwa ndo chanzo cha tatizo wewe na yeye kutokuongea vizuri kuliko hata mlivyokuwa zamani. So mi sijataka kuikosa hii connect ya watu ambao na waheshimu. Mfano nakupa, mi Young Dee ni mwanangu sana, umesikia, lakini hujawahi kusikia nyimbo nafanya na Young Dee kwa sababu naheshimu uwepo wake, naheshimu anachokifanya na mimi kwenye position. Lakini muda ukifika na ikiwa hakuna kipingamizi chochote, tutaona kolabo kama kolabo ya P imekuja kimeujiza, nyingine zitakuja.
Kwa Young Dee hapo nimekumbuka kuna tukio fulani lilitokeaga hapa katikati, huwa unatoa mavazi pia kwa wasanii unawakodishia kitu kama hicho, nafikiri nishawahi kusikia. Kuna utofauti ulikuwepo kati ya wewe na Young Dee, nikasikia kwenye media fulani hivi akizungumzia hiyo kitu, ilikuwaje?
Zile ni tofauti za kibinadamu ambazo zilitokea kama binadamu kukoseana, na kuna vitu unavifanya private, sasa mtu akivijua ndio inakuwa waandishi wa habari, kwa sababu nowadays watu wanakufuata kwa sababu umefanya kitu ambacho ni trend, au mtu aji kwa sababu kuna mwamba nimemwomba bana, naomba interview, akasema una lipi la kuzungumzia. Kwa hiyo sasa kumbe moja ya vituo vinatufanya si tufanye matukio ili tuzungumziwe au waje watuulize. So kumbe ni wao pia wanachangia hizi drama na vitu vinavyoendelea, lakini target ya hicho kitu ilikuwa ni kibinadamu tu. Tukakaa chini ni tukaombana msamaha na tukaclear kabisa, tupo vizuri.
Kwa kumalizia, na kitu gani cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Bongo Exclusive?
Bana, mimi nimwambie tu pale YouTube kuna kazi yetu mpya inaenda kwa jina la Yeye. Nimefanya mimi mwenyewe mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi, nikimshirikisha P mwenye mawenge. Kwa hiyo ni bonge moja la ngoma, bonge moja la ujio, na mle kuna outfit, kuna mavazi ambayo nafikiri wanavaga wale kina Migos tu. So nenda ukatazame, na Na najua watu wengi wana download vitu vyangu kupitia njia ya video zangu. So ukiingia pale utajifunza, na kama ukujifunza utauona mfano wa muonekano halisi wa msanii, hususan msanii ambaye anaifikiria kwamba wanaweza tu Marekani, si hatuwezi. Ila kikubwa tuendelee kusubscribe pale, kulike na kucomment. Jamani, hichi kidogo nilichokuwa nacho siwezi kufika duniani mpaka visa yako wewe unaniangalia. Hebu twende tuongeze viewers. Even though wanasema siku hizi lazima upigane upate milioni 1. So hiyo milioni 1 naipataje kama ananitazama anisupport?
Hataki kusubscribe.
So mimi nitoe shukrani pia kwenu kwa sababu moja ya nyie kunisababisha kuongea na huyu anayenitazama ni moja ya bonge la tough, hususan kwa mziki wangu. Mimi niseme tu appreciate.
Asante sana. Bana, kupitia Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Bongo Exclusive, lakini dondoka pale kwenye YouTube channel yetu, andika Bongo Exclusive, usisahau kusubscribe. Kwa go by the name Musa_thebaddest presenter, nilikuwa na mwanangu Precious Maina. Kupitia IG pia anatumia Precious Maina. Mimi natumia Musa_thebaddest presenter. Asante sana kwa kuitazama Bongo Exclusive.